Ambao mmeweza kufanya kwanza wa clubs, lakini wa pili kuwaunganisha makundi yote kuanzia ya msingi na sekondari na vyuo kuweza kulifanikisha jambo hili. Kwa kipekee kabisa pia niwapongeze walezi wenu, wale wote ambao wamekuwa wanawasimamia, ikiwemo namwona mamangu hapo Bi Fazila amekuwa nanyi, naamini amekuwa nanyi bega kwa bega kuhakikisha mnafanikiwa zile ndoto zenu ambazo mmekuwa mnazifanya. Lakini pili, niseme tu kwamba jambo ambalo mnalifanya ni kubwa zaidi ya mnavyofikiria. Hili swala la kuhamasisha, kuelimisha na kusisitiza juu ya uhifadhi na kuweka mazingira yetu sawa ni jambo la msingi sana, na naamini wengi wenu pengine mlitegemea hapa leo angekuwepo mgeni rasmi ambaye mmemwalika Bi Farhat kutoka idara ya mazingira kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais, lakini imeshindikana kwa sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe ameamua kufanya ziara maksudi kukagua mradi unaohusiana na mazingira unaitwa Zanzibar Urban Service Project, na ameanza kutembea tangia asubuhi kutoka uwanja ndege na bado nafikiri anaendelea na ziara. Kwa hivyo imekuwa imeshindikana yeye kuja hapo kutokana na hilo, lakini kwa maana na sisi vile vile wakati viongozi wetu wanaendelea na juhudi za kuhakikisha tunaweka mazingira yetu sawa kwa ajili ya afya zetu na afya za wananchi wetu, na nyinyi kama wanafunzi mmeona mtumie jukumu lenu na wajibu wenu hii wa kuweza kukaa kuhamasishana na kuelimishana juu ya swala zima la uhifadhi wa mazingira. Kwa hivyo mjipongeze kwa makofi mingi sana. Niseme tu mbali na zile faida na fursa ambazo mmezielezea katika speech yenu, yani katika hotuba yenu alipokuwa nasoma risala, kwamba mmesema mnapata vyeti, mnapata fursa pengine za kutembea huku na kule, lakini ndani yake mimi naona fursa nyingi zaidi. Niwaambie tu, mimi nawafahamu zaidi ya wanafunzi pengine 10 ambao wamepata scholarship kwa kujiinvolve katika swala hili la mazingira, ikiwemo swala la root and shoot, na wapo nchi mbalimbali wanasoma na pengine wasingeweza kupitia fursa kama hii wangepata. Lakini zaidi ya hayo, swala la mazingira kwa sisi sote ambao tunaamini dini ni kwamba ni swala la kiroho, si ndio? Yaani katika hadithi imekuja na mafundisho mbalimbali, anasema kwamba hata imatatul adha ni tariq, mfano kuondoa tu uzia katika njia ni swadaka. Lakini hata wewe ukipanda mti, Mtume anasema, au ukapanda mbegu ikatokea ikawa mnyama au binadamu anakula, kutokana na hiyo wewe umefanya swadaka kubwa. Kwa hivyo kama dini zetu tunavyotaka tujifanyie pengine tanafuf, kujitoharisha na kujiweka sawa, na vile vile tunatakiwa tuhakikishe mazingira yetu yanakuwa sawa. Huo ndo Uislamu na ndo huo ndo ukamilifu wa dini. Kwa hivyo jambo ambalo mnalofanya lina faida kubwa hapa ardhini na huko tunapoelekea. Niseme tu nizidi kuwapa moyo na nizidi kuwahamasisha ndugu zangu wanafunzi wote na wote ambao tunapigania kuhakikisha mazingira yetu na ambayo yametuzunguka yanakuwa safi na salama na yanakuwa yanaweza kutusaidia vizazi vyetu na vizazi vijavyo, kwamba tunafanya jambo adhimu sana katika maisha yetu, na kwamba kwa hilo tutapata faida zake hapo duniani na huko tunapoelekea. Kwa vile si mgeni rasmi leo, nimemwakilisha kusema kidogo kwa niaba ya mgeni rasmi, kwa vile kwa dharura ambazo nimezielekeza. Ningependa pia, kwa vile natakiwa niwepo sehemu nyingine, nilisema niungane nanyi kwa vile nilipata mwaliko huu siku ya leo. Niwatakie kumalizika au kuhairishika kwema kwa hii function adhimu ya leo, na yupo somo yangu hapa ndugu yangu Rashid Mwinyi.